Nguvu zako ulizokuwa nazo leo, naringia maarifa yako uliyokuwa nayo. Lakini tazama, ndugu yetu huyu alikuwa ni mwana ana ilmu kubwa, ana mambo mazito ambayo ameyasomea katika dunia hii, lakini leo uko wapi? Yatamsaidia wapi? Itakayomsaidia ni amali njema ya kiakhira ambayo ameifanya. Msalimu Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, tuambiane kabisa, utakavyofanya matendo yako, lakini usiache matendo yatakayokuwa hayo ndiyo malengo yako wewe. Malengo ya kuumbwa ni kufanya ibada. Ukifanya malengo yako mengine, basi unapotea. Ndugu yangu Muislamu, wewe hapo ulipo unaringia nguvu zako ulizokuwa nazo, lakini nguvu hizo alizokupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alizokupa nguvu zote ni Allah, aliyekupa mikono, aliyekupa miguu, aliyekupa macho, aliyekupa akili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna chochote unachokimiliki. Unachokimiliki wewe huna, ni kile ambacho umekipata. Akili yako hiyo uliyokuwa nayo ndiyo thamani ya wewe. Leo hii hata huo una ukubwa, una mwili wako mkubwa namna gani, lakini Allah amekupungua akili huna. Hata huo ukubwa wako utakuwa una thamani gani? Utakuwa una maana gani kwenye dunia? Kwa akili uliyopewa na Allah ifanyie kazi kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahuna aqul, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.